Ujumbe wa kutafuta ukweli kuhusu vifo vya wahamiaji katika mpaka wa Morocco ulihitimisha uchunguzi wao siku ya Jumatano na kwamba wahamiaji wa Kiafrika ambao walikufa katika mkanyagano wakati wa jaribio la kuingia katika eneo la Uhispania la Melilla mwishoni mwa Juni walikufa kwa kukosa hewa huku wakilaumu polisi.
زعما البحث الخارجي أو الفحص الخارجي للضحايا كيتبين بأن لم أكن جازما، ولكن هذه l'autopsie هي اللي غادي تبين لنا أسباب الوفاة الحقيقية، ولكن كيتبين بأن هذوك الوفيات اللي شفتهم كلهم تقريبا عندهم واحد le syndrome تاع d'asphyxie mécanique، تاع اختناق ميكانيكي من خلال.
Uchunguzi wa miili ulituonyesha, lakini tunasubiri matokeo ya uchunguzi unaoendelea ili kuthibitisha kuwa waathiriwa walikufa kwa kukosa hewa.
Jumla ya watu 217 walijeruhiwa ikiwa wahamiaji 77 na polisi 140.
نؤكد في هذا الخلاصات الأولية أن اللجنة توصلت إلى أن 23 شخص توفوا، وأنه لم يتم دفن أي واحد منهم، وأن الجميع خاضع للتشريح الطبي لمعرفة أسباب وملابسات الوفاة.
Tunathibitisha katika hitimisho la awali la tume hii kwamba wahamiaji 23 walikufa na kwamba hakuna miili iliyozikwa. Wahanga wote wamefanyiwa uchunguzi wa maiti ili kujua chanzo cha kifo. Pili, miili yote imefanyiwa uchunguzi wa DNA.
ثاني حاجة هو أن كل المتوفين هم كذلك خاضعين للتحليل ديال l'ADN.
Mashirika yasiyo ya kiserikali ya Uhispania yaliripoti idadi kubwa ya vifo vya watu 37 kwa matokeo ya uchunguzi wa maiti ambao bado unaendelea.
ثانيا أن الجميع 217 مصاب من قوات عمومية ومن مهاجرين تمتعوا واستفادوا من عناية وعلاجات واستشفاء ضروريين، كانوا ضروريين، تمكنوا فعلا هذا الطاقم الطبي والصحي من تقديم هذه العناية الصحية التي غابت في عدد من نقولوا الجدالات.
Watu 217 waliojeruhiwa, iwe ni wahamiaji au polisi, wote wamepatiwa matibabu muhimu, jambo ambalo halijatajwa katika mjadala kwenye mitandao ya kijamii.
Siku 5 baada ya tukio hilo, Human Rights Watch ilitaja kuhusu ripoti kwamba mamlaka nchini Morocco huenda ikaandaa maziko ya halaiki baada ya ushahidi wa picha wa makaburi yaliyochimbwa hivi karibuni katika eneo la karibu la Nador kupatikana. Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika na mashirika huru ya kutetea haki za binadamu yamelaani matumizi ya nguvu kupita kiasi yaliyofanywa na maafisa wa usalama wa Morocco na Uhispania. Maureen Medza, Mwanzo TV.
الآخر مزير غادي.